Azimio la Umoja umeshtumu serikali ya Rais William Ruto kwa madai ya kufadhili vibaraka ili kuvuruga maandamano ya Gen Z. Muungano huo sasa unamtaka rais awajibikie vifo vilivyotokana na maandamano na atie sahihi sheria ya marekebisho ya IEBC mwaka 2024 ili kuboresha uwazi katika uchaguzi wakati wa kilio cha umma kinachodai kujiuzulu kwake.
Kile kilichoanza kama maandamano ya amani yaliyoandaliwa na kizazi cha Z almaarufu Gen Z ili kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 yalibadili mkondo na kugeuka kuwa matukio ya kihalifu kwa kuhusisha wizi na uharibifu wa mali. Muungano wa Azimio la Umoja sasa umetokea na mashtaka dhidi ya Rais William Ruto wakidai kuwa alifadhili wahalifu wahuni kuvuruga maandamano ya amani yaliyoonekana hapo awali na Gen Z.
Ruto and his henchmen sponsored goons infiltrated with the sole intention of destabilizing the continued peaceful protests. We have observed that the intention of yesterday's well-organized, coordinated and state-sponsored chaos was to undermine and denigrate the Gen Z-inspired nationwide non-violent protest.
Upinzani ulitilia shaka kusaidiwa kwa wahalifu hao kama njia ya kuelekeza nchi kwenye utawala wa kiimla ili kugeuza nchi mawazo kutoka kwa mahitaji halisi ya maandamano na kufungua njia ya kutupilia mbali katiba.
Why is Ruto, through his henchmen and thugs, hiring goons to destabilize constitutionally protected protests, causing chaos and mayhem? Is the goal to declare a state of emergency and suspend the constitution?
Gen Z were being financed by their parents. Bus fare, pesa ya kunywa chai, pesa ya kurudi nyumbani, bundles. That is the financing that was being done by parents. So if you are looking for who was financing, go for the parents.
Hata hivyo, muungano wa Azimio umesisitiza kuwa rais anapaswa kutia saini mswada wa marekebisho ya IEBC mwaka 2024 iwe sheria hata wanapopanga kuchukua hatua dhidi ya wabunge sita waliosaliti chama chao na kuunga mkono mswada wa fedha. Aidha, wamesisitiza kuwa rais anapaswa kuwajibikia maisha yaliyopotea na mali iliyoharibiwa nchini.
The executive plus the legislature should give way so that we can be able to get a new start. We cannot be able to live longer, any longer, with William in power, with William and his cabinet in office, and equally with a parliament that have been impeached.
Ingawa upinzani unaonekana kukosa imani na polisi, bado wanawataka warejeshe amani nchini. Haya yanafuatia msimamo wao wa kuunga mkono ajenda ya maandamano inayotaka Rais Ruto ajiuzulu madarakani. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.